Kwa ujumla naweza kusema kwamba tumepata ugeni mkubwa wa Tume ya Haki za Binadamu kutoka Russia. Hawa wenzetu kutoka Russia walihitaji kuja Tanzania ili kutafuta namna ya kushirikiana na Tanzania katika kazi ambazo tunazifanya. Tume ya Haki za Binadamu ya Russia na ya kwetu tunafanya kazi zile zile. Wote tunashughulikia masuala ya kulinda na kutetea haki za binadamu, lakini na kukuza vile vile haki hizo pamoja na kuzingatia misingi ya utawala bora. Sasa wenzetu mwaka jana waliwahi kutualika katika mkutano mkubwa ambao ulishirikisha nchi nyingi sana duniani, taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala ya haki za binadamu. Na sisi tulikuwa na mjumbe ambaye pia alihudhuria mkutano huo. Na baada ya hapo, katika maazimio yao walipenda kutembelea Tanzania ili waweze kuona shughuli zetu tunazofanya, lakini vile vile walitaka kutengeneza mahusiano ya ushirikiano kati ya sisi na taasisi yao. Kwa hiyo kutokana na ahadi hiyo wamekuja jana jioni na wamefika hapa, na asubuhi hii tumekaa nao, tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Na tumewaeleza sisi tume yetu imeanzishwaje, tunatekeleza vipi majukumu yetu na mambo mbalimbali ambayo yanahusu masuala ya kukuza na kulinda haki za binadamu. Lakini kwa upande wao nao pia wametueleza kuhusu namna tume yao inavyofanya kazi kule Urusi. Ikumbuke kwamba wenzetu Urusi wao ni nchi kubwa sana na imegawanyika. Unaweza ukasema kama ni muungano wa vinchi vidogo vidogo, nchi mbalimbali. Lakini bado na wenyewe wana umoja ule, pamoja na kwamba kipindi fulani kuna baadhi ya nchi ziliondoka katika himaya hiyo. Lakini kwa ujumla ni kwamba katika maelezo yao waliotueleza kuhusu wanachokifanya, tumeona kwamba mambo mengi wanayoyatekeleza kwao ni karibu ni yale yale ambayo na sisi tunayafanya ya kulinda haki za binadamu, kukuza haki za binadamu, lakini vile vile kushughulikia masuala ya ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Sisi tunategemea tushirikiane katika kwanza kubadilishana uzoefu, ndio jambo kubwa hasa la msingi, kwamba wenzetu kile wanachokifanya ambacho wanaweza kutuambia tukaona kwamba sisi tukizingatia hayo yatatusaidia pia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Hali kadhalika na wao wanapenda kujua uzoefu kutoka kwetu, wanapenda sana kujua ni nini tunafanya katika tume na hata changamoto tunazozipata, lakini lengo zaidi ni kutaka kupata njia nzuri zaidi ya namna ya kutekeleza majukumu yetu ili tuweze kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu na wananchi wa kwao wana haki zao zinapokiukwa basi wanazipata, lakini zile ambazo hawazijui sawasawa basi wanaelimishwa ili wazifahamu, ili hata ikivunjwa basi anajua haki yangu hii imevunjwa.